Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Happy New Year kwa Watanzania wote duniani pote. Hongereni sana kwa kuona mwaka 2024 na Mwenyezi Mungu akatusaidie tuweze kumaliza mwaka huu tusipitie changamoto zozote katikati hapa inshallah, ili mwisho wa siku tuweze kutimiza yale yote ambayo tunahitaji kuweza kuyafanya. Kwa hiyo mwaka 2024 ukawe ni mwaka wenye baraka tele kwa wale wote ambao ni Team Russia ambao tumekuwa tukifuatilia mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Sasa Urusi imetangaza jambo moja ambapo tumeona rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametangaza matukio makubwa mawili ambayo yanatarajiwa kufanyika mwaka 2024. Mapema kabisa kaanza kuuambia ulimwengu. Putin ataja maadui wake wa kweli wa Urusi. Anasema Ukraine yenyewe sio adui, wakati wasomi wa magharibi ambao wanaiunga mkono wanaiona Ukraine kama adui wa Urusi, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin anasema Ukraine sio adui wa Urusi. Anasema Ukraine ni chombo tu kilicho mikononi mwa mataifa ya magharibi ambayo yamekuwa yakikitumia kupigana na Urusi. Rais Vladimir Putin ameyazungumza hayo Jumatatu. Ameyasema hayo katika hospitali ya kijeshi mjini Moscow ambapo alikuwa akikutana na wanajeshi wa Urusi waliojeruhiwa wakati wa operesheni ya kijeshi ya Ukraini. Alipoulizwa juu ya uungwaji mkono wa kudumu wa magharibi kwa Kiev, rais alisema wasomi wa pamoja wa magharibi walikuwa adui wa kweli wa Urusi badala ya Ukraini yenyewe. Suala si kwamba wanaisaidia adui yetu, lakini ni adui zetu hao. Wanatatua matatizo yao wenyewe kwa mikono ya Ukraini. Hiyo ndiyo maana, anazungumza Rais Vladimir Putin. Mzozo kati ya Moscow na Kiev ulipangwa na wasomi wa magharibi ambao wanataka kuishinda Urusi, amependekeza. Hata hivyo, nchi za magharibi kwa pamoja hazijaweza kufikia malengo yake, huku kushindwa kukiwa tayari kunaonyesha mabadiliko ya matamshi yake kuhusu mzozo huo. Wale ambao walikuwa wakizungumzia haja ya kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati sasa wanatafuta maneno ya jinsi ya kumaliza mzozo huo haraka. Anasema tunataka kumaliza mzozo pia na haraka iwezekanavyo, lakini kwa masharti yetu tu. Hatuna hamu ya kupigana milele, lakini hatutaacha misimamo yetu ambayo tuko nayo. Rais Vladimir Putin anazungumza. Hali ya uwanja wa vita sasa inabadilika licha ya misaada yote ambayo Kiev imekuwa ikipokea kutoka magharibi. Urusi imekuwa ikizishinda nchi zote za magharibi kijeshi, alipendekeza, ambapo pato la nchi pia limeendelea kukua zaidi. Nikimnukuu, anasema licha ya ukweli kwamba tangu zamani magharibi wamekuwa na lengo kama hilo kukabiliana na Urusi, inaonekana kama tutakabiliana nayo kwanza, kwa maana tutapambana na wa magharibi. Labda unaona kwenye uwanja wa vita kwamba wanapunguza pole pole, wakati ganda linaruka, labda ni vigumu kutambua kama limepunguzwa au la, lakini kwa ujumla labda unajua hali kwenye uwanja wa vita inabadilika, na hii itafanyika licha ya ukweli kwamba nchi nzima inayoitwa magharibi iliyostaarabika inapigana dhidi yetu. Kulingana na makadirio ya hivi karibuni ya Urusi, zaidi ya wanajeshi 380,000 wa Ukraine wameuawa au kujeruhiwa wakati wa vita, ambapo Ukraine imepata pia hasara kubwa ya vifaa huko takribani mizinga 14,000 pamoja na magari mengine ya kivita yakiharibiwa. Takribani hasara 160,000 za wanajeshi zilipatikana wakati wa mashambulizi ya Kiev ambayo yalizinduliwa mapema mwezi Juni mwaka jana. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa mwaka umeanza mapema kabisa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024, kwa maana ya Jumatatu ya jana, rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza rasmi kwamba Ukraine sio adui wa Urusi, bali nchi za magharibi ndiyo maadui wa Urusi. Hii ndiyo kauli ambayo ameizungumza Bwana Vladimir Putin. Kwa hiyo mwaka 2024 hatupambani tena na Ukraine, bali tunapambana na maadui kamili wa Urusi ambao ni nchi za kimagharibi. Tukiondoka katika taarifa hiyo, kabla tuje tupate taarifa nyingine ambayo inamhusu Bwana Vladimir Putin, nimekutana na taarifa ambayo imezungumzwa na rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev anayesema Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ni uchafu. Dmitry Medvedev amejibu shambulio baya la Ukraine dhidi ya Belgorod siku ya Jumamosi akisema kuwa vikosi vya Moscow havielekei kwenye malengo ya raia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni mchafu ambaye angependa kuona raia wake wakiuawa. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amezungumza.
Afisa huyo ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama alikuwa akitoa maoni yake kuhusu shambulio la baya dhidi ya Belgorod, akisisitiza kwamba vikosi vya Moscow vilipiga tu shabaha za kijeshi tofauti na jeshi la Kiev. Siku ya Jumamosi, Ukraini ilifyatua msururu wa mizinga katika jiji la Urusi ambalo liko karibu kilomita 40 kutoka mpakani. Shambulio hilo lilikuja muda mfupi baada ya shambulio la Urusi katika miji mingi ya Ukraini na kusababisha vifo vya watu 24 na wengine 800 kujeruhiwa. Gavana wa Belgorod Vyacheslav Gladkov alizungumza. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa VK wa Urusi siku ya Jumamosi, Medvedev aliandika maneno yafuatayo: ni dhahiri kwamba mgomo wa kigaidi huko Belgorod au shambulio la kigaidi huko Belgorod na kifo cha raia wetu ni uharibifu na umwagaji damu mikononi mwa wanaharamu wa Banderite, kwa maana uliosababishwa na kutokuwa na nguvu kwao kubadilisha chochote kwenye mstari wa mbele. Aliendelea kusema pengine uchafu kama Zelensky anaota kwamba majeshi yetu yatageuza katikati ya jiji la Kiev kuwa mfano wa ukanda wa Gaza. Medvedev amependekeza kuwa uongozi wa Ukraini unaweza kukata au kutaka kwa siri shambulio kutoka kwa Moscow, kwani litafanya iwe rahisi kwao. Ofisi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ililaani mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine kama ukiukwaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu. Chanzo cha usalama cha Moscow ambacho hakijataka kutajwa jina kimezungumza kwa lugha ya Urusi kwamba Zelensky aliamuru binafsi vikosi vyake kulenga mji wa Urusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova yeye alisema Jumamosi kwamba Uingereza inahusika na kitendo hicho cha kigaidi, huku Marekani na EU pia zikiwajibishwa. Maafisa wa ulinzi wa Ukraine walidai kuwa vikosi vyao vililenga vituo vya kijeshi pekee na uharibifu wowote wa miundombinu ya kiraia unaotokana na kazi duni ya ulinzi wa anga wa Urusi. Mbali na kulaani vitendo vya Kiev siku ya Jumamosi, Medvedev aliandika katika chapisho lake la VK kwamba siku moja kabla jeshi la Urusi lilifanya uharibifu mkubwa kwa jeshi la serikali ya neo-Nazi ya kuharibu miundombinu mingine. Kulingana na mamlaka ya Ukraine, shambulio la Urusi katika miji kadhaa mikubwa ikiwemo mji mkuu Kiev lilisababisha vifo vya watu 39 na karibu 160 kujeruhiwa. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesisitiza kwamba ndege zake zisizo na rubani na makombora yalilenga kabisa vituo pamoja na miundombinu ya kijeshi, lakini sio kulenga maeneo ambapo wapo raia wasio na hatia wa huko Ukraini. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Urusi inazungumzia tukio hilo ambalo limefanywa na hao Ukraini, tukio ambalo limepelekea vifo vya raia kadhaa kule nchini Urusi. Sasa nimeona kauli moja ambayo imewekwa au imefunga au imefungua vizuri kabisa mwaka, kauli ya Rais Vladimir Putin. Mimi nilikuwa ninaona watu wengi sana kwenye mitandao huko na hususan kwenye group letu la WhatsApp, watu mnazungumza kwamba kwa nini Urusi ni kama analegeza kamba, kwa nini Urusi hajibu mashambulizi makubwa ya kikatili kama ambavyo anafanya Ukraine. Nikawaeleza kwamba Urusi inapigana kimkakati, yani Urusi wao kitu pekee ambacho wanakifanya, hawataki kuingia kwenye lawama na mataifa mengine kwamba wanafanya mashambulizi kwenye maeneo ambayo wanaishi raia, bali Urusi wao they are fighting on target, kwamba kama wanahitaji kulichukua eneo fulani basi walichukue pasipo kuleta madhara makubwa kwa raia. Sasa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema Urusi itaongeza mashambulizi dhidi ya Ukraini. Vikosi vya Moscow ambavyo vinashambulia tu shabaha za kijeshi tofauti na Kiev ambavyo inaendesha mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia. Mashambulizi ya mwishoni mwa wiki ya Ukraine katika mji wa Belgorod nchini Urusi ambayo yamesababisha makumi ya raia kuuawa na kujeruhiwa ni kitendo cha kigaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameyazungumza hayo. Anasema Kiev haitaachwa bila kuadhibiwa itakapojihusisha na shughuli kama hizi, ameonya. Rais amesisitiza kwamba Moscow haitalipiza kisasi kwa mashambulizi ya kiholela dhidi ya raia, lakini badala yake itazingatia maeneo ya kijeshi ya Ukraini. Rais ameyasema hayo siku ya kukaribisha mwaka mpya katika hospitali ya kijeshi mjini Moscow, ambapo alikutana na wanajeshi wa Urusi waliojeruhiwa wakati wa operesheni ya kijeshi ambayo inaendelea. Mmoja wa wanajeshi alimuuliza Putin kuhusu shambulizi lake la Ukraini dhidi ya Belgorod na mbinu ya Moscow ya kulipiza kisasi. Rais akasema kwamba uwazi kwamba ni kitendo cha kigaidi ambacho kilifanywa kwa kutumia silaha za kiholela, kwa maana ya mabomu ya vishada. Kwa silaha hizi walipiga katikati ya jiji ambapo watu walikuwa wakienda nje usiku wa mwaka mpya. Shambulio tu ambalo liliweza kulenga raia. Bila shaka hili ni shambulio la kigaidi, hakuna njia nyingine ya kuelezea. Putin alisema juhudi za Ukraini dhidi ya ugaidi zinalenga kuivuruga Urusi na kuwatisha wakazi wa nchi hiyo.
Urusi haitalipiza kisasi kwa vitendo vya Kiev licha ya kuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Bila shaka tuna uwezo wa kulipua zulia au mji mzima wa Kiev na miji mingine yote ya Kiukraini. Badala yake Urusi itaendelea kulenga mali na miundombinu ya kijeshi ya Ukraine, amesema, akionya kwamba idadi ya mashambulizi kama hayo itaongezeka. Shughuli za kigaidi za mamlaka ya Ukraini hazitaachwa bila majibu. Bila shaka hakuna uhalifu kama huo, na hakika hii ni uharibifu dhidi ya raia ambao utaachwa bila kuadhibiwa. Hakuna shaka juu ya hilo. Tunapiga kwa silaha za usahihi wa hali ya juu kwenye vituo vya kufanya maamuzi katika maeneo ambayo wanajeshi na mamluki hukusanyika, katika maeneo mengine ya aina hii, kwenye vituo vya kijeshi kwanza kabisa, na migomo hii inaumiza sana, hivyo tutaendelea kufanya mashambulizi. Belgorod pamoja na maeneo mengine ya kusini magharibi mwa Urusi yamekuwa yakikabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara pamoja na mizinga, makombora na ndege zisizo na rubani na vikosi vya Ukraine, huku kukiwa na mzozo ambao unaendelea. Jiji hilo limekumbwa na mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea siku ya Jumamosi wakati lilipopigwa na makombora yaliyorushwa kwa njia ya rocket. Kwa hiyo Rais Vladimir Putin yeye, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia kwamba wao hawapigani kwa ajili ya kuwaua raia wasiokuwa na hatia, bali wanapigana kimkakati, kama ambavyo mnamsikia Putin anatangaza kwamba wao watahakikisha wanalipiza kisasi kwa mashambulizi yaliyofanywa na Ukraine siku ya tarehe 31, akiamini kwamba wao watapiga miundombinu pamoja na maeneo ambapo wapo wanajeshi na maeneo ambayo vinafanyika vikao vya jeshi kwa ajili ya kuishambulia Urusi. Mwaka 2024 tumeuanza, pengine tunaweza tukawa tumeuingia mwaka 2024 vibaya, lakini si vibaya kwa maana hiyo ambayo nyinyi mnaijua. Subirieni mtapata majibu kama ambavyo mnamsikia Rais Vladimir Putin akizungumza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.